Hujambo mpendwa mtazamaji, na kukaribisha kwa jina la Yesu katika ibada ya siku ya leo. Natumai unaendelea mzima popote ulipo, na leo kabla ya tarehe 9 nataka kuzungumza na Watanzania wote kama ndugu, kama taifa, kama watu wanaotaka amani zaidi ya machafuko. Kwa hivyo nakukaribisha tu katika ibada ya siku ya leo mpendwa mtazamaji, na kabla ya yote wacha tuweze kuikabidhi neno la leo katika maombi kabla tuweze kuanza kuzungumza. Nakukaribisha katika maombi tuweze kuliombea neno la leo. Mungu Baba, tunakuja mbele zako siku ya leo, Mungu wangu. Ni asante kwa kuweza kutulinda hadi siku ya leo, Mungu wangu. Umekuwa Mungu mwaminifu, umekuwa Mungu mwenye baraka na umeonyesha ishara zako kwa njia mbalimbali, Mungu wangu. Mungu, nataka niweze kukushukuru kwa siku ya leo, kuweza kuwalinda wana wako, kuweza kuwapatia uzima wa milele, Mungu wangu. Lakini Mungu wangu, tunapoangalia siku za keshoye, Mungu wangu, tunataka tuweze kuzikabidhi mkononi mwako. Kumekuwa kumeanza kuandaliwa pia maandamano ambao watu wameweza kuizungumzia sana. Lakini kwa yote Mungu wangu, katika kitabu chako kitakatifu ulisema kila shughuli au kila kitu ambacho tunakifikiria tuweze kukuhusisha wewe. Ndipo siku ya leo nataka tuweze kukuhusisha wewe, lakini siwezi kukuhusisha iwapo sitaomba, iwapo hatutaingia katika maombi. Kwa hivyo mimi nataka niwakabidhi wote, watazamaji wote, taifa kwa ujumla, Mungu naikabidhi mkononi mwako Bwana wangu. Naitangazia amani siku ya tarehe 9, kuweze kufanyika amani tele, o Mungu wangu. Tusiweze kushuhudia umwagikaji wa damu tena, tusiweze kuona kilio tena. Mungu wangu, taifa hili, o Mungu wangu, taifa la Tanzania, o Mungu wangu, tunaliitia Mungu amani ya kweli. Na Mungu, tunapozungumza na wana wako, Mungu wangu, wapatie masikio waweze kusikia. Mungu wangu, wafungue macho, Mungu akaweze kuitazama. Mungu, tutakacho Mungu kuwa tunakizungumza, japo hawatutazami, lakini Mungu ni wewe mwenye nguvu zote. Wanaposikia sauti na Mungu watazame kuwa ni sauti ya kutoka kwako Mungu wangu. Mungu wa rehemu, walinde katika familia zao Bwana wangu. Ni asante Mungu wangu, ni asante katika neno la siku ya leo Mungu wangu, na ikabidhi mkononi mwako hata yeyote ambaye anasikiliza. Mungu wangu, mkumbuke, mkumbuke na familia yake. Kumbuka Mungu kila jambo, kila tukio anapotoka kufanya kazi, na Mungu mfungulie zaidi. Ni asante kwa wema wako, ni asante kwa nguvu zako. Asante Mungu wangu. Nakaribisha katika neno la siku ya leo, uwe pamoja na sisi, tutumike kama chombo chako cha kupitisha neno, ila Mungu tusitumike kama chombo cha kuleta uadui na kuleta vita. Ni asante Mungu wangu, ni asante Bwana wangu. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, asante. Mpendwa mtazamaji, nakaribisha katika neno la leo. Jina langu ni mtumishi Elijah, au unaweza kuniita Minister Elijah. Na kukaribisha tu katika neno la siku ya leo. Wacha tuweze kubarikiwa na neno la leo. Kwa hivyo nimeweza kunakili vifungu katika vipengele 5 ambao nitakuwa tu nawaeleza vifungu hivyo, na ni ya kuwatia moyo na ni kuwapatia tu kuweza kuongelea kile ambacho kinatuongojea, lakini yetu ni kuweza kutangaza amani, amani, amani siku ya tarehe 9. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ambao nimeweza kuinakili chini ni ya kuwa Tanzania ikipoteza amani hakuna atakayeshinda. Na nataka niweze kusema hivi, maandamano yanaweza kuwa ya amani, lakini vurugu zinaumiza wote. Hakuna mshindi pale taifa likiingia gizani. Tukiweza kuangalia katika kifungu cha Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wale watu ambao wanatumika kama wapatanishi. Tunajua taifa linaweza kuwa na changamoto, serikali linaweza kuwa pia na changamoto tu mingi, na linaweza kuwa na upungufu mingi, lakini vurugu si hali ya kutetea haki au kuleta uwiano. Na mimi naweza kuitazama iwapo itakuwa lazima tuweze kuingia katika maandamano au watu waweze kufanyika waweze kuingia katika maandamano, basi tukuwe na hali ya amani, tusiweze kushuhudia kumwagika kwa damu tena. Tuliyoyaona tarehe 29 yasijirudie tena tarehe 9 Disemba. Nataka tuweze kuangalia kwa mtazamo wa kuleta amani, ndipo naweka katika vifungu za Biblia. Nikiweza kuangalia kifungu cha pili au hoja ya pili inasema, maneno yasiyopimwa yanaweza kuteka taifa. Mpendwa mtazamaji, kumekuwa na maneno mengi katika mitandao ya kijamii. Wengine wamewaambia ni wakati wetu wa kuweza kupigania taifa. Hiyo si jambo baya. Wengi wameweza kuwashauri tokeni nje, tokeni nje tarehe 9. Hii ndio siku ambao tunataka tuweze kupambana na serikali, si jambo baya. Lakini je, tujiulize, kutakuwepo na amani? Je, wanaotoa haya maneno, je, familia yao watasikiaje wakiweza kuingia pia katika maandamano? Wameweza kutueleza ya kuwa familia yao itakuwa katika maandamano. Si ati mimi sitaki maandamano au sitaki kupambania taifa, ila naweza kuangalia kilichofanyika tarehe 29, umwagikaji wa damu. Kuna familia bado yalia haki. Tena tunataka taifa au familia zaidi iweze kulia. Maneno yana nguvu kuliko risasi. Maneno yanaweza kuamsha hasira, lakini pia yanaweza kuzima moto. Tukiweza kuangalia katika kifungu cha Biblia, kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 11 unasema, kinywa cha wenye haki ni chemichemi ya uzima, bali kinywa cha wasio na haki hufunika jeuri. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, tuyapime maneno, tusichukue kila neno ambalo tunaambiwa. Wewe kama mtu binafsi, jiamulie wewe mwenyewe kama wewe. Jiamulie, je, nataka kuingia barabarani na kuweza kuandamana nikipigania haki yangu, ama nataka kusalia kwenye nyumba, japo nitafuata sheria inavyosema kupambania haki yangu, bali nisikuwe nimetoka nje kwa sababu niliambiwa ya kuwa tarehe 9 lazima nitoke nje, lazima nipambanie taifa, lazima nitumike tarehe 9, nisitumike bali nikuwe maamuzi yangu. Na mpendwa mtazamaji, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, omba, omba Mungu akupatie maarifa. Usifanye tu hali sababu lipo, usitende tu jambo sababu umelitenda tu, bali omba Mungu akurehemu, Mungu akupatie maarifa. Unapotoka nje tarehe 9 au unaposalia kwa nyumba tarehe 9, iwe uamuzi ambao umeliombea. Hoja ya tatu ambayo nimeweza kuinakili inasema hivi: kabla ya hatua jiulize, nani ataumia? Mpendwa mtazamaji, hata kama mtu ana haki ya kupita barabarani, bado anaangalia kushoto na kulia ili asiangamie. Hivyo hivyo ndivyo hekima ilivyo. Na tukiweza kuangalia katika kifungu cha Biblia kinasema katika kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 14 nafikiri inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri hupata usalama. Natumai umeweza kusikia, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri hupata usalama. Mpendwa mtazamaji, nikiweza kuweza kuangalia, wengi wameweza kuapa ya kuwa tarehe 9 wanatoka kwa lazima, na nisiweze kunukuliwa vibaya. Sina shida na yoyote kuweza kuandamana. Hata mimi nikiona ya kuwa ni jambo la busara kuweza kuandamana, basi naingia barabarani tuweze kuandamana sote pamoja, lakini uweze kuipima, uweze kuangalia wale ambao wanakushauri kuingia barabarani, uweze kuangalia, je, wewe unataka kutumika kama mtu ambaye uliweza kusambaza amani katika taifa au kulichafua taifa lako? Tusiweze kuleta vurugu iwapo itatupasa kabisa tuweze kuingia katika maandamano, japo nataka amani izidi. Basi iwapo maandamano yatakuwa, naomba Mungu wa rehema aweze kuleta amani katika siku hiyo, tukilipambania taifa hili, na basi amani ya Mungu izidi kukua. Mpendwa mtazamaji, niko naongea kama nimeshika bendera ya taifa kwa ishara ya kuwa naomba amani izidi kukua katika taifa. Yaani hoja yangu ni amani, amani tu ambayo nailiombea. Katika hoja la nne, nataka tuweze kuingia katika maombi, mpendwa mtazamaji, kuweza kuliombea specifically tarehe 9 na kuweza kukuombea wewe mtazamaji. Hoja ya nne inasema hivi: serikali ikisikia na wananchi wakiongea kwa hekima, taifa linapona. Maybe taifa, serikali haitusikii kile wananchi wanataka, basi ndio maana bado kuna kidonda ambayo haijapona. Iwapo hii muda yote serikali ingekuwa inasikiza, basi kidonda kingekuwa kimepona tayari. Chanzo cha machafuko mara nyingi si vurugu, ni ukimya na kutosikilizana. Iwapo serikali itakuwa inazungumza huku, wananchi wanazungumza hii, na hakuna anayetaka kumsikiliza mwingine, basi hapo ndipo vurugu inaanzia. Na nikiweza kuangalia katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 unasema hivi: lakini mtu wa kwenyu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapa wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, lakini mtu wa kwenyu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapa wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hivyo tuweze kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupatia hekima kwa sababu ya siku ambao tumeweza kuipangia ya tarehe 9. Mungu tu atuweze kutupatia hekima. Hoja ya tano, kabla tuweze kuingia katika maombi, mpendwa mtazamaji, inasema hivi: Tanzania si uga wa vita, ni nyumba ya vizazi vyetu. Unaweza kukasirika na serikali, lakini usiharibu nchi. Unaweza kupigania haki, lakini usipigane na ndugu yako. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 7 unasema, tafuteni amani ya muji mliong'olewa, mukakae humo, mukaiombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake nanyi mtapata amani. Kwa hivyo tuweze kuiliweka taifa kwa amani. Ndugu zangu wa Tanzania, amani si udhaifu, ni nguvu. Utulivu si uoga, ni ushindi. Busara si unyonge, ni ujenzi wa taifa. Mpendwa mtazamaji, tuchague maneno yanayojenga, tuchague hatua ambazo ziko na maana, tuchague kulinda Tanzania kwa sababu tukiharibu leo, kesho hakuna wa kurekebisha. Amani itatawala, hekima iwaongoze na Mungu aibariki Tanzania. Tuweze kuingia katika maombi, mpendwa mtazamaji, tuweze kuliombea taifa na kuomba popote ambapo ulipo, na kuomba uweze kutayarisha moyo wako kwa kuweza kuombea tarehe 9. Sisi hatufanyi tu video kwa sababu tunaifanya, bali tunafanya kwa sababu tuko na wito wa kuweza kufanya kazi ya Mungu. Tuweze kuikabidhi nchi hii kwa Mungu, tuweze kukabidhi familia zetu kwa Mungu, tuweze kuikabidhi familia za Tanzania kwa Mungu. Na Mungu wa rehema, Mungu ambaye anaona kesho yake, Mungu ambaye anajua kesho, Mungu atupatie rehema, atupatie baraka, atupatie ushindi, Mungu wangu. Kwa hivyo tayarisha moyo wako mpendwa mtazamaji, tayarisha mkono wako iwapo uko na bendera ya Tanzania, uko na skafu ya Tanzania, uko na chochote, au andika jina Tanzania mahali, mpendwa mtazamaji, tuweze kuikabidhi taifa hii kwake Mungu wangu. Tuweze kuingia katika maombi. Mungu Yesu, tunakuja mbele zako, ni asante kwa siku ya leo Mungu wangu. Mungu wangu, tunaikabidhi siku ya tarehe 9 mkononi mwako. Ni mengi Mungu yameweza kusemwa, ni mengi Mungu yameweza kutangazwa. Nchi ya Tanzania itabaki nchi ya amani. Hatutajulikana katika nchi ambazo ziliweza kuvurugika, nchi ambao iliweza kukuwa na vurugu, nchi ambao Mungu ilidai damu ya wana wako, bali itakuwa ni nchi yenye amani. Ni asante Mungu wangu, ni asante kwa wana wako Mungu wangu, na walinda wote ambao wanatutazama Mungu, ya kuwa utawalinda hata tarehe 9 inapofika. Mungu wangu, utaendelea kuwalinda Mungu, tutaendelea kutana hapa kwa sababu Mungu uliwapatia uzima na Mungu ukawalinda pamoja na jamii zao. Bwana wangu, Mungu wangu, tunadai amani katika nchi, tunaidai amani katika nchi, tunapopambania haki yetu, tunapopambania Mungu haki yetu, Watanzania wanapopambania haki zao, Mungu wangu, Mungu wangu, wapatie amani Mungu wasio itarajia. Bwana wangu, Mungu wangu, tumepiga magoti mbele zako. Ulisema yeyote anayekuuliza kitu Mungu na atapewa. Mungu, tunachukua fursa hii kama wana wako Mungu, tukiweza kuitisha amani kutoka kwako. Ni asante kwa msikilizaji wa Mungu wangu. Mungu, namuombea Mungu wangu. Siku ya leo Bwana wangu namwombea Mungu wangu katika kazi ambayo anaifanya, iwapo ana biashara, iwapo Mungu anafanya vipi, anafanya nini kwa hali yote, Mungu ya kuwa biashara yake, kazi yake Mungu tutailinda. Mungu utailinda Mungu wangu, utaipatia Mungu ulinzi Mungu uliodhibiti o Mungu wangu. Yeyote ambaye Mungu amepiga magoti sababu ya kuombea taifa, mkumbuke kwa kazi yake, mkumbuke kwa hali yote, mkumbuke Mungu wangu kwa chochote ambacho anakifanya Bwana wangu, mkumbuke Mungu wangu. Tuko katika uwepo wako asubuhi ya leo Mungu, tuko katika uwepo wako na Mungu wangu utaendelea kuwakumbuka. Tunapo Mungu kuombea taifa, tunaombea Mungu msikilizaji wetu Mungu wangu, ya kuwa Mungu pamoja na familia yake Mungu utaweza kumkumbuka. Kumbuka wengine wanatusikiliza wakiwa wagonjwa au wakiwa wenzao Mungu ni wagonjwa. Mungu tunawaombea Mungu wangu uzima Mungu katika mahali ambapo wana uvimbe Mungu, iwapo ni mgongo ambao unawauma, iwapo ni mguu ambao unawauma, iwapo ni kichwa, iwapo ni sehemu yoyote ambao Mungu anaumwa, Mungu wangu tunawatangazia Mungu wangu uzima, Mungu wangu uponyaji Mungu uandamane pamoja nao, sababu ulisema katika hali yako Mungu wangu, tunapoingia katika madhabahu yako, tunaposimama katika madhabahu yako Mwenyezi Mungu, na Mungu utaitisha nguvu zako kutoka kwako, na Mungu utatupatia uzima wa milele. Ni asante Mungu wangu, ni asante kwa kututumia kama chombo chako Bwana wangu, ni asante kwa kututumia kama chombo chako Bwana wangu, ni asante kwa kuendelea kutupanua Mungu wangu katika ibada hii. Mungu unaendelea kutupanua. Ni asante Bwana wangu, ni asante Mungu ambaye unaweza. Sifa na utukufu Mungu kurudia. Ni asante Mungu wangu, ni asante kwa wema wako. Asante Mungu wangu. Huyo msikilizaji namwachilia kwako Bwana wangu, namwachilia kwa siku ya leo katika nguvu zako sasa Mungu wangu. Mungu unamjua kwa sura, ulisema Mungu unajua kila mmoja. Mungu mimi siwezi wafahamu ni kina nani wanatazama, lakini Mungu wewe unawajua. Amani Mungu. Mungu nawatangazia amani katika familia yao. Mungu wapanue, wazidi kupanuka Mungu wangu, wasitutazame na wabaki hali ile ile Mungu wangu, wapanue katika kazi yao. Wanaodai promotion Mungu wapatie. In the mighty name of Jesus Christ, God. We pray that God, you are going to be with them, oh Father. We pray, God, that you are going to be with them, oh Lord. In the mighty name of Jesus Christ, God. I pray for them, oh God. May you be with them in the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu kwa uwepo wako. Mungu wangu, nikiwa katika hali hiyo hiyo, naitangazia amani katika nchi ya Tanzania. Tarehe 9 ifanyike siku ya amani. In the mighty name of Jesus Christ, God, I pray and believe. Sema amina, amina, amina. Upendo wa Bwana Mungu uzidi kukaa pamoja na nyinyi, na hata katika familia yenu upendo wake uzidi tu kukaa pamoja na nyinyi, mpendwa mtazamaji. Ni asante kwa wote ambao wameweza kusubscribe, wengi wanatusupport na mimi nataka niwashukuru, na Mungu azidi kukua pamoja na nyinyi. Msibaki hali ile ile, msitutazame kisha mbaki hali ile ile. Na mpendwa mtazamaji, naomba tu Mungu wa rehema, tunapofika 1000 subscribers, upendo wa Mungu uweze kuturuhusu tuweze kuja kwa picha pia, tukiweza kufanya ibada. Tutakuwa na ibada mingi sana, na bado nazidi kuombea jambo hilo, na najua Mungu atanipatia hekima ya kuweza kufanya ibada tu mingi.
sababu tuko hapa kwa uwepo wake. Kwa heri kwa sasa.